Cartel TV, tuko Buruburu Shops. Tumekutana na katibu wa ODM, sijui kama ni yule legit ama ni fake. Baada ya safari zake za kazi za nje katika ile pita pita, tunamuuliza ni vipi baada ya uchaguzi ya ODM, what next? Lorraine, labda useme jambo alafu tuulize katibu.
Jamaa, kama kawaida nimekuwa sema in Cartel TV, wherever you are, tell a friend, tell a friend, like, subscribe and comment. So today we are much privileged kuwa na Secretary General wa Kamukunji ODM, the current office, Secretary with powers. So kulikuwa na rumors kidogo, katibu, ya kuwa uchaguzi ile iliyopita kulikuwa na tashwishi kidogo, so maybe we just clarify vile mambo iko.
Mimi nafikiri kwa majina pia nameambiwa ni Katibu Akimara Ben. Tashwishi hakuna. Hii chama inakuwaga imara na hii chama iko na sheria zake. Uchaguzi ikifanywa imefanywa. Baada ya uchaguzi kuna kuwaga na window ya dispute. Maliza dispute, kama hakuna mambo inaendelea. So tashwishi ingine sijui ni gani juu sijasikia mimi. Pitia pitia kwa mambo ya madispute. Kamukunji haiko kwa zile constituencies zina dispute. Na pia zile ziko na dispute nafikiri mingi zilishasolviwa. So hii ya Kamukunji bado inarudishwa rudishwa nyuma, hizo mtazibeba kama rumors, ibebwe kama rumors.
So unajua sisi kama Cartel TV, most of the views that we present here inakuwa ni zile tumecollect kwa grounds. Kumekuwa na rumors hapa mbele, unajua Waswahili husema kitu unasikia sikia maybe kama haiko inaku. Mimi nimesikia from various nimesikia tu marumors rumors kidogo, ni kama kulikuwa na mgombeaji mmoja alikuwa anawania kiti ya chama, na so far the way the elections were conducted, yeye inasemekana hakufurahia na aliona ni kama kulikuwa na he didn't follow the guidelines and rules za chama ya ODM. So ni kama yeye ndio baadhi ya wale wako na hiyo dispute. So unaona hiyo mambo ushasikia ama bado hujasikia?
Ndio nimekwambia kulikuwa na window ya dispute, na wakati niliipitia ODM Kamukunji haikuwa moja zile constituencies zilikuwa na dispute, na hiyo window iliisha. Na hii siasa pia huwezi furahishwa, hasa ukishindwa lazima utasikia kuna kauchungu katakusumbua. Lakini sasa kuna tusheria hii ya watu kwa mdomo, watu kutupanga. Ingekuwa mimi ni yeye na unafaa uige. Hiyo wakati alikuwa anapigania watu walimkula, wanampanga, walikula ODM.
Kwa hivyo kuna watu walikula
Nilikuambia hata hiyo wakati ile nilikuambia hiyo ODM watu wetu wanapenda kula, na ukiwaletea pesa na wanaona hauelewi, watakukula mpaka siku ile utaelewa. So labda tuko kwa hiyo pia, lakini tukienda kwa sheria kabisa za chama na tukienda kwa hizo nini za uchaguzi ya ODM, pitia uangalie, hakuna dispute kwa nini ya Kamukunji.
Na labda katibu nikiku interrupt kidogo. Labda sijui kama ni katiba ya ODM ilibadilika, but vile najua hapo awali ilikuwa ukichaguliwa kama mwanakamati wa ODM, ward zote zilikuwa zinapatana mahali moja, wale delegates 60 60 60, then wanachaguana kwa mainstream, wanachagua paka delegate. But nimeona ni kama kuna pattern hapa Kamukunji that 20 people wale wamekuwa nominated from the list ya
wale kutoka kwa ward.
kwa ward, ndio watu 20 wanakuja wanajichagua. Katiba ya ODM inasema hivyo kweli ama walibadilisha? Because hapo awali katiba ya ODM ilikuwa inasema watu wa brand wa ward watakusanyika kila ward wakuje siku ya uchaguzi kuu, hata hao waine waine kulingana na vile constituency iko, maanake inakuwa ni 20, inakuwa ni 18, maanake Women League automatically huwa na nominate mtu mmoja anakuja kama chair lady, Youth League na nominate mtu mmoja anakuja kama youth leader. Sasa inabaki watu 18. Hao watu 18 ilikuwa ni kila ward, wale wana present ilikuwa ni zile za wanakuja wakiwa hawana cheo yoyote, then wale watu 300 ndio wanawachagua. Na hapa wale kulikuwa na kambi tofauti tofauti. Unajua mambo ni kama imeenda ikibadilika.
Because kando na hayo sisi kando na kuwa wanahabari wa Cartel TV, pia sisi ni wanachama wa ODM. Hiyo hatuwezi ficha. Na kuwa kwa TV huwezi fanya tubadilishe msimamo wetu sasa tunaingia chama kingine. Despite sisi vile tutakuwa tuna air vitu. So bwana katibu, wewe kama umekuwa kwa katiba, uko na habari katiba ilibadilika ama ni katiba nini ile ya zamani ama kunaendaje inakuwa watu 20 ndio wanajichagua wenyewe, wanapeana chairman, vice chairman. Sasa inakuwa wewe ukiwa wewe ni chairman unakuwa na mandate ya watu 19
Instead of watu 300.
instead of 300 in the whole constituency. Hebu shed some light hapo ndio labda at least wale viewers wanaangalia wakuwe wanapata vile kunaenda.
Nimekwambia, unajua kuna vipengele lazima zibadilike.
Yes.
Namba 2, sisi wenyewe hatujisetii sheria rules za kufanya election. Na Haro alitoka kwa chama na yeye ndio pia anajua, si ndio?
Returning officer.
Returning officer, si ndio? So yeye akikuja na aseme hivi ndio inafanyika, hivyo ndio vile sisi tutafuata, si ndio? But kuna zile vitu tunajua, si ndio? Namba 2, ile kitu nakwambia, ile kitu inafanya Kamukunji na kani kama kulikuwa na maneno mingi. Wale watu walijitokeza, ama mtu yule alikuwa anajitokeza ni wangapi?
Wagombea viti, yes.
Wagombea. Kama huyo jamaa mnasema alijitokeza usiku, kesho anapata. Na hata tukifuatilia hata sisi vitu zake baada ya hapo, hata sisi tulijaribu kufuatilia, hakuwa kwa list. Ile jina ilikuwa inatolewa kama Mohamed Abdi, mimi niko na nini zake na namba zake za simu zenye zilikuwa zinatoka kutoka is not. Zikuwa zake.
So kwa hivyo ile nimeshika katibu unasema huyu mgombea kiti yeye hakuwa na wodi yote, hakuna wodi yote alikuwa amejitokeza nayo.
Yes. Hakuna. Ya pili, wakati tulikuwa tunafanya, unajua uchaguzi si ati tunaamka kesho ni uchaguzi. Watu wanajipanga.
Mikakati.
Hizo mikakati zote zikifanywa, hakukuwa na mtu mwenye alikuwa anasimama kiti cha chairmanship mpaka hiyo asubuhi hiyo. So watu wengi ikakuwa washajipanga, washasema wengine ilikuwa ni siku ya kazi, wameamua wanaenda kazi kwa sababu hakuna kitu ile upingamizi.
Yes. Hakuna upingamizi.
Na hata ukiangalia kama secretariat hakukuwa na mtu anaitaka youth, hakukuwa sijui na mtu, ni kama tu more like consensus, unajua. Lakini sasa juu ameshatokea, wale walikuwa silibidi tu wapige debe, lakini si ati kuna vitu mingi zilikuwa zimebadilishwa ama ati vile watu wanajaribu kuiweka.
Sio kwa hiyo point katibu.
Yes.
Umeiweka bayana na unaiweka vizuri, na wale wana tune in kwa Cartel TV, tuko privilege kuwa na katibu wa ODM the longest serving. Manake yeye anaenda term ya tatu, amekuwa Mugabe wa Kamukunji wa ODM. Katibu hii katibu.
Acha tafuta anopose.
Anaenda unopposed kama ananunua opponent. Sasa umeiweka vizuri, lazima kukuwe na mikakati. Na kando na hayo, tumekuwa na mambo ya maandamano, na tukiangalia asili ya jamii ya Somali, wakati wa maandamano huwa wanapotea. Tukianza na mwakilishi wa Airbase, tukuja kwa mwakilishi wa Eastleigh Kaskazini, hata mbunge wa Kamukunji alichaguliwa na Azimio. Baada ya kuchaguliwa hakuna mkutano yoyote ya Raila alikuja tukipigania tax, ushuru ikiwa mbaya. Na wale wanakuja labda kuna kijana mmoja barubaru ndio tumemwona kwa maandamano, na yeye pia anakuja tu wakati wa rally, wakati wa maandamano haonekani, bakazi wakati wa maandamano ni hii nywele ngumu inapigwa tear gas. Itakuwaje wewe kama katibu that 2027 tena chama itapendelea mgombeaji wa asili ya Kisomali ndiye apeperushe bendera ya ODM? Na labda nikimalizia, huyu aliyewania aliyemezea mate kiti ya chairman ya ODM Kamukunji, iwapo ni yeye atakuwa tikiti ya ODM, wewe kama katibu utamuunga mkono kwa uchaguzi mkuu?
Kwanza pande ya maandamano ndasema maandamano ikuwagi tunataka, tunahitaji maandamano sana. Zile vitu huwaga zimefanyika baada ya uchaguzi mkuu ndio zinafanyaga labda hii chama yetu tunaingia tena kwa maandamano kusukuma haki yetu. Na Kama kwa ma MCAs nitasema kuna ma MCAs wenye labda yeye hayuko pale, lakini kuna support. Tunajua kwa maandamano tunahitaji labda maji kwa hiyo maandamano kwa watu wetu, tunahitaji saa zingine fare, labda watu wametoka mbali, watu huumia pia kwa hiyo maandamano na wanalazwa kwa mahospitali, so kuna mabills pia huwaga watu huwa wanatusaidia.
Fair.
Na ndio nimekwambia kwa hao ma MCA kuna wale labda hakuja, lakini kwa hizo mabills za hospitali, maji na nini wana participate kutupatia. So hao bado sisi hesabu ni wenzetu na wanasukumana na sisi. Sio lazima kila mtu akuwe frontline. Kuna wale pia wakuwa frontline na kuna wale wanasukuma kutoka nyuma. But kuna wengine hawako kabisa, hawashughuliki. Unaona, na ndio tumejaribu kusema na tunajaribu kuongea na ofisi kuu. Hizo ndio vitu nasema wakati mtu anakuja anasema anataka kuwa. Sawa, sitaongelea ati mambo ya Msomali. Msomali ni Mkenya. Ana haki ya kuwania kwa chama, tiketi ya chama cha ODM ama chama chote hapa nchini. Bora ni Mkenya. But sasa kwa kukuja kuangalia, kupiga msasa. Sisi ndio tunasema sasa kama ofisi inafaa tupige msasa watu. Ndio tuweze kusema wewe kweli hakika unapigania chama.
Chama.
Na ni vizuri ukipewa hata mkiwa watatu wanne, sasa nyinyi pambaneni. Lakini mtu akitokea tu dakika ya mwisho sasa ile mambo imetulia, sasa anasikia kuna broad base, sasa anatafuta kiti, sasa anatafuta vijana akiwapatia patia pesa, akiwaambia tupa picha zangu mitandaoni. Hizo haziwezi tusaidia. Tunaona vitu na matendo kwa ground. Unanielewa? Na kama huwezi shinda we chairman na watu hiyo au mnaongelea 20, unatarajia hiyo kubwa atashinda aje? Mikakati ya watu 20 ilikushinda. Sasa watu 170,000 utawapanga aje? Na kuna wengine kwa hii kitu, wakati unatafuta kiti hata kama ni MP, nishasemaga na mimi huambia kila wakati hapa, it is not all about money. Kuna hapa juu kuna watu huwezi mpa pesa. Yeye anakaa tu anakuangalia, anaangalia matendo, anaona we Cartel unafaa upewe hii ticket, unafaa upewe hii kura. So sisi kila kitu ati ni pesa. So watu tutoke kwa hiyo mambo ati ya pesa. Pigania chama, shughulika na chama, shughulika na maadili ya chama. Chama itakureward. Kwani ni watu wangapi chama imereward? Wengi sana, kuanzia kwa nominations, kuanzia sijui kwa ticket bila hata kung'ang'ana na mtu unapewa, sijui kama unanipata. So hapo ndio mahali tuko sasa. So sisi tunang'ang'ana kama ofisi, hata kama sisi tuna dosari zetu, pia sisi tunataka head office ipatiage nafasi. Ofisi ya ward inapiga msasa MCA. Ndio mahali tunaongelea scorecard lazima itoke. Ulifanya kazi, hukufanya kazi, wapewe kazi ya kukupiga msasa na wafuate hiyo msasa. Hii watu wanakimbia head office ati mimi najua, kila mtu anasemaga anajua Raila, mimi najua Raila, mimi najua sijui nani. Nani hawajui? Sisi wote tunajua Raila ndio baba yetu. So hiyo ndio line yetu. So wewe huwezi niambia tu wewe tunajua Raila, mimi simjui. Lakini tunataka tukiambiwa piga msasa, tupige msasa na tutoke na mtu the right candidate. Na ndio maana unaona Nairobi viti mingi Raila anashinda kwa kiti nini kura za Nairobi, lakini viti hapa tunapoteza kwa sababu watu wapewi nafasi kupiga watu wengine msasa.
Hapo umeweka vizuri ba katibu, na lakini swali moja hujajibu kabla Henry aongee, alafu tufunge jamvi.
Yes.
Ikiwa huyu mwaniaji huyu inakaa ni kama amekukera ama ameleta kero, amepewa tiketi, amepewa wadhifa ya kung'ang'ania na chama cha ODM Kamukunji, utamuunga mkono?
Nimesema na ninarudia.
Yes.
Najua pia mi ni binadamu na pia mi nina kura. Apart from kuwa katibu, nina kura yangu. Na kwa wakati itafika wakati hiyo pia mimi nitaangalia mwenye amefanya kazi kwa chama. So hizo wakati ikifika tutaruka pande hiyo. Lakini pia nataka kusema sitaki pia kila saa tudwell kwa huyu jamaa ni kama ati yeye ndio ameshika chama.
Ndio ameshika ticket.
Yeye alikuja kutafuta kiti na aliangushwa. Bado ni mwenzetu. Yeye akuje kwa chama, sasa akae na wale wako kwa ofisi, aheshimu hiyo ofisi. Vile tu yeye angeshinda, tungemuheshimu. Akuje afanye kazi na ofisi. Kama kuna mahali alifanya makosa, atapangwa. Kama kuna mahali tulifanya makosa, hata sisi niliwaambia last time, tuko tayari kuelezewa makosa yetu, tunyoroshane kwa sababu ya ile kitu tunataka ile kubwa, sio hizi vitu ndogo ndogo za chini.
So maybe Henry, unaweza kupiga wrap up alafu nifunge jamvi ya leo.
Jamaa, I think today katibu amesema because kulikuwa na chemichemi za watu wako satisfied. So leo today we took this opportunity, katibu wetu with his busy schedule aliona akuja clarify jamaa. So jamaa, mimi musema jamaa, kama kawaida, kabla my super CEO afunge shughuli, musema this Cartel TV, tell a friend, tell a friend to like, subscribe and comment. Leo funga Cartel.
Tumekuwa na privilege kuwa na Secretary General wa ODM, powerful and overworking. Mugabe amekuja amechukua kiti mara tatu.
Yes, unopposed.
Unopposed na hata ananunua mpaka opponent wasimame.
Wapo hawakuji kwa wanjo.
Akuja kwa kiwanja ameweka bayana for the good of the party, yeye yuko ready to work with anybody ule atakuwa ana support ofisi na anaheshimu ofisi na anaheshimu mambo ya chama na anaendesha mambo ya chama. Na amesema yeye pia ni binadamu, yuko na dosari zake, but going forward ni kwamba we should not dwell on any individual. Hii ni Kamukunji. Kamukunji is bigger than any individual including us na yeye. Na amesema going forward it's not all about money, ni kwamba vile unajibeba na vile watu wako tofauti, na ikiwa itafika wakati that umetosha, yeye atakuwa hana budi bila itabidi akuunge mkono. So imekuwa ni Cartel TV ni ile longa longa. Katibu ni mtu tutampatia ile interview ya 1 hour akienda live. Hii ilikuwa tu ile pita pita tukagongana na yeye, tukasema hii mambo ilikuwa imekera watu sana ya clarification ya outcome of the ODM elections, na ingawa hakuna mambo iko perfect because kuna zile sehemu tuliona pia ofisi iliingia jamii moja, kuna wale waliingia mpaka mandugu na hiyo tutaongelea kwa leo, hiyo ni agenda ya siku ingine, na isionekane kama tunataka kuweka katibu kamba kwa shingo, ionekana na discuss hiyo.
Yes. Yes.
So we thank you, na very soon tutaita katibu, atakuja na ile kitabu ya chama ya ODM ya constitution, asome hiyo katiba ya chama, membership, way forward na vile tuta approach 2027 election and what is needed from aspirants. Hao aspirants wa kujitokeza dakika mwisho mwisho, wale wanafanya chama ikuwe na nguvu, pia tutaweka kwa ratili. Ni hayo kwa leo, asanteni sana. This is Cartel TV Network. Watch, like and subscribe. Thank you.